Na wasalimu na kuwatakia heri ya mwaka mpya katika mwaka huu 2023 kutoka katika studio zetu za Hope Media NETC. Hii itakuwa ikiitwa Kona ya Wanamawasiliano. Tunaanza na namna ambavyo wanamawasiliano tunapaswa kuzitendea haki siku 10 za maombi za mwaka 2023 zinazoendeshwa na kufanywa kote ulimwenguni katika kanisa la Waadventista wa Sabato kuanzia tarehe 11 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 20 mwezi wa kwanza. Jambo la kwanza ambalo unaweza ukalifanya mwanamawasiliano katika siku hizi 10 za maombi ni kuzitangaza na kulihimiza kanisa, washiriki na wasio washiriki, waumini na wasio waumini, kila mmoja aungane pamoja nasi katika hizi siku 10 za maombi. Na hauhitaji kuanza kudesign kuanzia sifuri unapokuwa ukitaka kutangaza habari hizi za siku 10 za maombi. Kama wewe unajua kutumia Adobe Photoshop, kama unaweza kutumia Adobe Illustrator, nitakuonyesha mahali ambapo kanisa limekuandalia resources, mahali ambapo unaweza ukachukua templates ukaziedit na ukapeleka hiyo habari kwa namna ambayo itakupendeza. Njoo pamoja nami. Google, kuna namna mbili ya kwenda hapo, unaandika 10 days of prayer. Ukisearch hiyo tovuti ya kwanza kabisa ambayo inaonekana hapa ni 10daysofprayer.org. Nitaweka linki hii katika description hapo chini ulisipate shida kuitafuta. Lakini tovuti ndo kama ambavyo unaweza ukaiona hapa. Ukifika katika tovuti hii, kitu ambacho unafanya, una scroll chini kidogo. Ukija hapa kwenye promotional resources ukabofya hapo kwenye download, itakuonyesha namna ya kudownload resources hizo. Sema save, na nilizisave hapa kwenye desktop kwenye folder hili la 10 days of prayer, mahali hapa kwenye materials. Okay, kwa huku ndani utakuta sasa utakuta kuna mafolder, kuna folder la prints ninaifungulia kwenye Adobe Illustrator, na nikija hapa kwenye Adobe Illustrator inafunguka. Nitasambaza online hii content, ninaweka RGB CMYK huwa inashughulika kwa ajili ya print. Kwa hiyo kama unazitengeneza kwa ajili ya kuprint ni hapo, lakini kwa ajili ya kushare kwenye electronic devices basi unatumia hiyo. Kwa hiyo ninachokifanya hapa sasa, ninaweza nika edit capital letters kurejea madhabahuni. Okay, unaona? Kwa hiyo haya mafaili ni mafaili ambayo ni editable. Nakuja hapa na paste. Okay, kidouble click hapa, tap, fungu zima linakamilika hapo. Alafu njoo kwenye paragraph, ondoa hii hyphen. Right, hii hapa weka kwa lugha ya Kiswahili Yohana. Hii ni Swahili Union Version. Okay, na hiyo nayo nibadilishe font iwe Advent Sans. Okay, namna hiyo. Kwa hiyo ningeweza kuendelea hapa mpaka mwisho, lakini basi kwa ufupi ni kwamba utapata pale resources mbalimbali ambazo unaweza ukaziedit na ukazishare kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unaweza ukaziboresha kuweka kulingana na mahitaji ya kanisa lako mahalia. Hii hapa nimeiedit mimi niliyoitengeneza ya kwangu kwa ajili ya conference. Unaweza ukaona namna inavyokaa. Kwa hiyo badala ya kuanza kutokea sifuri, una mahali ambapo unaweza ukapata resources za kushare. Lakini sasa kwa ajili ya wale ambao ni wahudumu, unapokuja hapa kwenye language and resources, sehemu ya kwanza kabisa download 2023 materials. Inataka kunikimbia hapa lakini nitaipata, ngoja ni search Swahili. Okay, lugha ya Kiswahili hii hapo unaweza kuona. Pakua hati katika Kiswahili. Kwa hiyo ukibofya hapo itakuletea ule mwongozo kwa ajili ya wahudumu na masomo yote. Hata kama wewe sio mhudumu, masomo haya unayahitaji na yako hapa. Na labda niseme nataka kushare, ngoja ni share na Ni share hapa na mtu mmoja. Ni share na rafiki yangu huyu anaitwa rafiki yangu mmoja, nikumbusheni rafiki yangu mmoja, rafiki yangu mmoja, rafiki yangu mmoja. Okay, William Izungo. William Izungo yuko hapa na ninaweza nikashare somo naye hili 2023 send. Okay, kwa hiyo unaona hapa tayari nimekwisha kupata masomo haya na ninaweza nikashare yako share. Kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya kando ya kutangaza na kushare hizo resources mwana mawasiliano, ni kuwajulisha kanisa kwamba siku 10 hizi za maombi zitakuwa zikirushwa live kupitia Morning Star Radio pamoja na Hope Channel Tanzania kwa maana ya television. Na kila siku kuanzia saa 1 kamili jioni mpaka saa 2 usiku tutakuwa live na wahudumu mbalimbali ambao watakuwa wakituhudumia. Share habari hizo na marafiki na majirani, na sasa unaweza ukatengeneza posta kutumia zile templates ambazo nimekuonyesha, na uwajulishe kanisa mahalia, uwajulishe watu ambao wanakuzunguka, Waadventista na sio Waadventista. Maombi ni ya muhimu. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Kwa hiyo alika watu kadri ambavyo inawezekana. Jambo jingine la kimawasiliano ambalo unaweza ukalifanya katika hizi siku 10 za maombi, nitaweka haya maelezo chini hapa kwenye video description ili uweze kuyapata vizuri. Lakini wale ambao mtapata video hii kwa njia ya WhatsApp, basi mnaweza mkawa mna share. Unapo forward sasa hivi WhatsApp inakuruhusu kuforward pamoja na comment ile ambayo iliandikwa kwenye video husika. Kwa hiyo kuna hii link hapa nilishare na Pastor Izungo, inaeleza namna ambavyo mtu anaweza akajiunga katika maombi haya ya siku 10 za maombi kwa njia ya Zoom. Zoom ni teknolojia sasa hivi ambayo imeturahisishia namna ya kufanya vikao na kukutana, namna ya kufanya mikutano kwa kutumia teknolojia kidijitali zaidi. Kwa hiyo hii message hapa kuna mahali ambapo kuna linki na kuna vitu viwili hapa naomba uvizingatie. Linki ya kwanza ina faili linaitwa ICS. Hili faili ni faili ambalo ina save matukio na inakupa kukukumbushia, inakupa kumbukumbu muda ukikaribia, ili usiweze kusahau na usiweze kupitwa. Unaweza ukawa uko kwenye mazingira ambayo huwezi kwenda kanisani, labda uko safarini au sijui labda uko hospitalini au mahali fulani ambapo unatamani kushiriki hizi siku 10 za maombi lakini huwezi kushiriki kwa kwenda kanisani, basi unaweza ukaungana pamoja nasi aidha kwa kutumia njia ya Hope Channel au kwa kutumia Zoom. Kuingia kwa njia ya Zoom, ID yake itakuwa mahali hapo, lakini unapokuwa na hii link ambayo ina hii extension ya ICS, unaibofya hiyo extension na itakutaka kudownload ka faili fulani hivi kadogo sana. Ngoja nika download hapa na nimeka save. Ukienda mahali ulipo save, ukijaribu kuangalia vizuri, ngoja nikuze icon hapa. Unaona kanakuja na icon kama ya kalenda fulani hivi. Sasa ukidouble click itakuuliza this calendar contains a new event, please select a destination calendar. Hii ni matukio ya nyumbani, ni mambo yangu binafsi. Sema okay. Kwa hiyo ukiweka hiyo utaona zile siku 10 za maombi kuanzia tarehe 11 hapa imeziweka hizo siku katika mtiririko wa matukio. Nina hizi hapa tarehe 11, tarehe 12, 13 mpaka tarehe 20 inakuwa imeniwekea hizo kumbukumbu katika kalenda yangu, na niki double click hapa utaona inanipatia information za namna ambavyo ninaweza sasa nikajiunga. Hapa inanipa ile linki ya Zoom ambayo naweza nikibofya hapa. Sasa kama muda umeshafika, nikibofya hii linki hapa itanipeleka kwenye Zoom na nitafungua Zoom. Lazima uwe nayo hiyo application yako kwenye kompyuta au kwenye simu, lakini ukishaifungua sasa, kama muda umefika wa mkutano, itakuconnect kwenye mkutano wa Zoom moja kwa moja na unaweza ukashiriki na watu wengine. Sasa hivi unaona hapa imefunguka, lakini hakuna mtu ambaye yuko huko, kwa hiyo siwezi kuona kinachoendelea. Lakini kuanzia Kuanzia muda utakapokuwa umefika. Ukicheki kwenye kalenda yako hapa inakuonyesha hapa kwamba Januari 11 kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 3:30 asubuhi, dakika 10 kabla ya tukio inakupigia kengele kwamba tukio hilo linakuja. Jambo la mwisho ambalo ningetamani wanamawasiliano tulifanye katika hizi siku 10 za maombi, tunatamani tupate shuhuda. Unajua Mungu anafanya mambo makubwa. Kuna watu ambao katika hizi siku 10 za maombi wataponywa, kuna watu ambao watapata kazi, kuna watu ambao Mungu atawafumbua macho wasipate kazi za kuajiriwa ila watapata kazi za kujiajiri. Kuna watu wengine ambao watakuwa na mambo yaliyofungwa lakini Mungu atayafungua. Maombi huwa yanafanya vitu ambavyo visingefanyika kwa njia nyingine mpaka tu kwanza tumeomba. Kama kutakuwa na jambo ambalo unadhani kwamba ni Mungu amekutendea kupita maombi haya ya siku 10, basi usisite kuwasiliana nami kwa namba 0718834621. Piga hiyo simu kama una mambo tu ya ushuhuda wa siku 10 za maombi. Mungu akubariki. Asante kufuatilia Kona ya Wanamawasiliano. Tukutane tena next time kwenye tutorial nyingine. Mimi ni Mchungaji Almodad Amos, mwanamawasiliano mwenzako. Mungu akubariki, na kwa mara nyingine tena, heri ya mwaka mpya.